Habari njema za ufalme wa Mungu. Nina imani kabisa sasa ufahamu wetu juu ya habari za ufalme wa Mungu umekuwa kwa namna ambayo itakuwa inaridhisha. Haleluya. Kwa hiyo mtihani ni namna ambavyo maisha yako yanabadilika, kwa sababu neno la Mungu linavyokuja linakuja na Roho wake. Roho wake kazi yake ni kubadilisha. Kwa hiyo kama kuna vitu vinabadilika, unajua kuna mambo yanaingia. Kama kuna mambo ya kale, mambo ulikuwa unafanya unaona nadhani ilikuwa sio sahihi, ujue kuna mambo yanaingia, kwa sababu neno la Mungu haliwezi likaja kwako likakuacha vile vile. Haleluya. Haiwezekani. Lazima likuonye, likurekebishe, likuumbe upya kwa namna fulani. Ukiona linakuja alafu ubadiliki, kuna shida ya moyo ndani mwako. Inabidi ukae vizuri ili moyo wako uweze ukapokea. Sasa kabla ya hii sehemu ya mwisho, sehemu tuliyojifunza wiki iliyopita, habari hizi za ufalme wa Mungu, ilikuwa ni mambo ambayo bado hayajatokea, mambo yatakayokuja, lakini ni dhahiri yanayohusiana na ufalme wa Mungu. Nikasema mambo haya ni muhimu sana, maana hata ile sala tuliyofundishwa na Bwana Yesu anasema wazi tunapoomba ombi la kwanza tuite ufalme wa Mungu. Sema ufalme wako uje. Maana yake ni halisi. Lazima uje, hata kama usingeliuita bado utakuja tu, lakini utakapokuja hutakuwa raia wake, maana ukuwa hufahamu. Haleluya. Anasema tuite ufalme wa Mungu uje. Kwa tunajua ufalme wa Mungu utakuja, utatawala hapa duniani. Falme nyingine zote sasa zitakuwa chini ya mamlaka ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema mnapoomba semeni ufalme wako uje. Kwa hiyo lazima utakuja. Nilisema tunapoangalia mambo yanayokuja, namna nzuri ya kuyatazama ni kuyatazama kwa uhakika kama yatatokea, sio kwamba inawezekana. Kama unaamini Yesu Kristo alikuja duniani na alikufa akafufuka, na hiyo ndio sababu ya imani yetu, basi vivyo hivyo uwe na uhakika ya kwamba atarudi tena. Haleluya. Kwa hiyo si kwamba inawezekana au isiwe, lazima atarudi. Kwa tunapozungumza habari za kuja kwa ufalme wa Mungu, tulisema ya kwamba ufalme huu hauwezi ukaja bila mtawala. Lazima uje na mtawala wake. Kwa hiyo mtawala wa ufalme Bwana Yesu atakuja tena na atakuja na ufalme wa Mungu katikati yetu. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na hakika. Anachotutaka na ambayo tumekuwa tukijifunza wakati wote ni maandalizi ya kupokea ufalme na kumpokea mfalme. Sasa hivi kuna falme za duniani, hata hapa tuna falme nyingi tu, lakini kuna falme kwenye nchi yetu. Sasa hivi tunaelekea kwenye kuchagua mtawala wa nchi yetu. Kwa hiyo tutasikiliza wengi, alafu kila mmoja ataanza kusema mimi nampenda huyu, nampenda huyu. Ni lazima ujiandae na uweze ukasimama kwa ajili ya yule unayempenda ili akutawale, sio? Haleluya. Muhimu sana. Kwa hiyo huu ufalme unapokuja, sisi sote ambao tumeitwa na Mungu kuwa wana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu kwa njia ya neno lake na kwa Roho wake na kwa maji, tunapaswa kujiandaa kusimama, kumsubiri, kujiandaa kwa ajili ya ujio wa ufalme wa Mungu. Pale mahali ambako Mtume Paulo anasema ndiko kuliko na anatumia neno gani? Anatumia neno la, yani hapa hatuna makao ya kudumu. Makao yetu yako kwa Mungu. Na huu ndio ufalme unaokuja. Kwa lazima tujiandae. Danieli alisema miaka hiyo huko nyuma, kila mtu atasimama kwenye nini? Kwenye kura yake. Si mfalme tunaenda kuchagua hivi karibuni. Kwa hiyo yule unayemchagua ndiye asije akaja tofauti, alafu ukaanza kusema utasimama kwenye kura yako. Haleluya. Na sasa hivi tunamsubiri mfalme wa wafalme. Na niliwaambia si kwamba yuko mwenyewe, lakini yuko na mfalme mwingine mmoja kwenye ufalme unaompinga. Na huyu wana mfalme wao. Mfalme wao ni Shetani, Ibilisi. Kwa hiyo mwisho atakapokuja huyu mfalme huyu Yesu Kristo na ufalme wake, tutasimama kwenye kura zetu. Kura yako ni maisha ambayo tunaishi sasa hivi, kukiri ambako tunakiri sasa hivi, kuenenda ambako tunaenenda sasa hivi. Katiba ya huyu Mungu, huyu mfalme tunayemsubiri hii hapa. Haleluya. Basi na dunia nzima hakuna nyingine, hiyo hiyo, hakuna nyingine. Ukikaa hapa, ukishika hapa, basi haleluya, ndio mwongozo. Sasa hii katiba hii ni ya ajabu kidogo. Tunafananisha tu vitu visivyofananika, lakini kwa sababu kila kitu kinaigwa kutoka kwa Mungu. Haleluya. Hii katiba ni ya kweli, ni ya kweli. Haleluya. Na hii katiba haifanyiwi amendment, yaani hairekebishwi. Haifiki wakati fulani, imepitwa na wakati, hii sheria hapa bwana ni ya mwaka 50 na tubadilishe. Hii haibadiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iko vile vile kama vile mfalme wetu asivyobadilika, ni yeye yule jana, leo, yule anasema hata milele. Vile vile habadiliki. Kwa lazima tujiandae kwa huyo mtawala. Na sasa hivi anataka kuandaa watu wake. Tulipoanza mafundisho haya tulisema Mungu, kama uliwahi kufikiri au ukaambiwa kwamba Mungu yupo kwa ajili, yani yuko tu kwa ajili ya kila mtu, kidogo pengine uliambiwa kwa namna ambayo ni tofauti. Mungu hayupo kwa ajili ya kila mtu. Mungu yupo kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kwa ajili ya watu wake. Alianza zamani, akachagua taifa liitwalo Israeli, akasema hawa ni watu wangu. Haulizwi yeye ni Mungu. Ninaamini ana akili na uwezo wa ajabu kabisa. Kwa nini anaamua kufanya namna anavyofanya? Hakuna mtu anayeweza kumuuliza. Baadaye kwa neema basi mataifa tukaja tukaingia kwa ajili ya Yesu, kwa sababu alikataliwa na watu wa Mungu Israeli, tukapata sisi neema ya kuingia. Lakini hatujaingia mataifa kwamba ni sisi wote. Wale tu wanaompokea, wanaomkubali kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wao, hao tu. Na hao watu wako kwenye kanisa la Mungu. Kwa hiyo ndio maana tukasema watu wake kwa mataifa ni kanisa lake. Watu wake kwa asili ni taifa la Israeli. Kwa hiyo ninasema watu wake kila mahali, wawe ni Israeli, liwe ni kanisa la Mungu, tunapaswa kurudi kujiandaa kumpokea mfalme wetu na ufalme umewekwa kwa ajili yetu. Lakini wapo watakao katika watu wake, wako watakao ukosa kwa sababu hawatakuwa wamejiandaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuwa wamejiandaa, hawatakuwa wamesikia wakamkubali, wakakubali kwenda sawasawa na hii katiba yake isiyobadilika. Basi si kwa sababu anasihi, kama nilivyosema, Mungu anapiga hodi, Yesu anapiga hodi kila siku kwenye mlango wa moyo wako.
Fungua niingie. Anasihi, maana anajua huko wakati utakaofika haitowezekana tena. Wakati tulio nao ndio sasa. Kwa tuko kwenye maandalizi. Nikasema ukitaka ufanikiwe nyakati hizi tunazoishi, shirikiana na Mungu katika kazi anayoifanya kwa watu wake. Wawe ni watu wake taifa la Israeli, wawe ni watu wake kanisa lake. Maana wako watu katika kanisa lake, watu wake ambao hawataweza kuingia katika ufalme kwa sababu wamekataa kuishi, wamekataa kumpokea na kuishi kama yeye alivyoelekeza. Na neno la Mungu linaweka wazi. Unajua, ngoja nikwambie, kumhubiri Mungu kusema kwamba ni mwema, mwenye huruma, bila pia kumhubiri ya kwamba ni Mungu mwenye haki na atahukumu pia, ni kudanganya watu. Ni lazima uhubiri wema wake, na kwa sababu ni mwema kweli, na lazima uhubiri haki yake kwa sababu yeye anahukumu kwa haki, hata kuhukumu mwenye haki wakati haukuwa na haki. Bwana, wewe utaingia mbinguni wakati wewe hukuwa na matendo ya kukuingiza mbinguni. Hutaingia kwenye ufalme wake wakati wewe hukukubali ufalme wake. Kwa hiyo naamini lazima uhubiri Mungu aliye mwema na umhubiri Mungu aliye wa haki. Unapohubiri haki huku duniani, unajua unaposema haki, ukaenda mahakamani kule wasema haya haki, umesikiliza, basi haki inasema hivi. Ndivyo hivyo Mungu, ukizungumza haki ujue ni Mungu anahukumu pia kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Na haki yake ni haki kweli kweli. Kwa huo ndio ufalme wa Mungu ambao tunautazamia na lazima uje. Hatujui siku wala saa, lakini tumealikwa na maneno ya Mungu yameendelea kuelekeza, jiandaeni, kuweni tayari, kuweni tayari. Mimi ninafikiri kwa dhati ya moyo wangu, katika vitu ambavyo ni hatari kuliko vyote ni kupoteza, yani ni kukaa hata dakika moja ukiwa hauko tayari kwa ujio wa Kristo. Yani hivyo mimi kwangu ndivyo hatari zaidi. Sijui, na namshukuru Mungu kuweza kufahamu hilo, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa bana, bado baada ya mwaka mmoja au nikifikiri, nadhani haya ndio maisha ya hasara zaidi. Maana neno linaweka wazi ya kwamba watu wa jinsi hiyo watakutwa ghafla. Hakuna namna. Huwezi ukapoteza dakika moja, huwezi ukasema ni baada ya nukta moja. Nimefundisha sana, hata sio habari za kuhubiri nikiwa nafanya kazi. Nimefundisha sana. Niliwahi kutoa mfano nafikiri watu ambao wanakaribia kustaafu. Sasa nilikuwa nafanya semina zile. Swali lilikuwa nauliza, okay, ni nani kama mtu akikwambia kwamba umebakiza, nilikuwa natumia mfano wa wiki 6. Sijui kwa nini, lakini nadhani niliwahi kusoma mahali. Ndio akwambia umebakiza wiki 6, basi wewe uondoke, labda umekutwa na ugonjwa ambao hauponyi, daktari akakwambia umebakiza wiki 6 utaondoka. Anza kuambia sasa tunapita kila mmoja, ni mambo gani ungeyafanya ndani ya hiyo wiki 6? Nawaambia hapo ni workshop, sio hapa, sihubiri. Utashangaa. Taka kwanza mwanzo reaction za kwanza watu hawataki. Kwa sababu nakumbuka mambo nilikuwa na mbona unatuchuria au umeona tunaenda kufa au unafanya nini? Haleluya. Lakini okay, utaeleza vizuri watu watakubali kwa okay. Kwa kweli ningehakikisha mambo yangu yamekaa sawa, lakini nataka kuambia mambo ambayo yanarudia zaidi. Asema mahusiano yangu na Mungu na ibada ngeongeza kweli kweli. Hayo mambo yani awe wa dini gani ilikuwa hapo. Ningehakikisha napenda watu, napatana na ndugu zangu, nafanya hivi. Hayo yalikuwa hivyo. Pamoja na ambayo sasa pamoja na kuweka wosia wangu uwe wazi ili wasije wakagombania mali zangu. Mko hawa ni wafanyakazi. Haleluya.
Alafu sasa baada ya hapo unakusanya na maoni na makaratasi yale wanaandika kwa makundi. Baadaye kuna swali linalofuata wajadili. Okay. Nani anayeweza kusema kwa hakika baada ya wiki 6 atakuwa hai? Na baada ya kuwaelewesha kwamba yani simama yule ambaye anaweza kusimama sema mimi ni lazima nitakuwepo, nitakuwa naishi baada ya wiki 6. Wale wenye akili timamu una hakika kabisa kwamba hakuna anayeweza kuthubutu kufanya hivyo. Manake achana na wiki 6, hata dakika moja huwezi ukawa na uhakika huo. Haleluya. Haleluya. Uhai wetu uko mikononi mwa Bwana, si ndio? Si mmesikia mtu unaweza ukatoka hapa, mmeongea jana lakini hayupo. Amefika ameanguka hapo au amegonga, yani chochote kile kinaweza kikatokea. Aha. Sasa swali la tatu ambalo tulikuwa tunakaa hapo tunaanza mjadala. Kama una hakika ya wiki 6, sasa wengine watatangulia waambia, unasema wiki 6 hata siku moja hata sawa. Ambia okay. Kama hivyo ndivyo, twende kwa yale mambo mlisema mnayafanya. Kwa nini hufanyi haya mambo haya yote? Kwa nini hufanyi hiyo ibada? Kwa nini hupatani na ndugu zako? Kwa nini hufanyi hivyo wakati hata siku moja huna uhakika? Achana na hizo wiki 6. Ninazungumza hayo wakati tunazungumza habari za ufalme wa Mungu. Hebu fikiria, kwa nini huandai kupokea ufalme ambao unajua lazima uje muda wowote? Na huo muda Mungu ameuficha makusudi. Kwa nini huandai kupokea ufalme? Kwa hiyo ufalme unakuja na inabidi tujiandae. Na mnajua hapa mafundisho ninafundisha hapa ninaweka namna yalivyo. Ni bahati mbaya nataka kuambia siku hiyo utashangaa kama Mungu atakupa neema ya kuweza kuqualify kumpokea huyu mfalme na ufalme, utashangaa. Si ndugu zako, si wazazi wako, si nani wako, haitajalisha mlikuwa karibu namna gani. Kama hakujiandaa kumpokea mfalme na ufalme, utashangaa. Maneno haya tunaohubiri si kwamba Mungu anasema anaamua tu kukaa, niwahi kuambia amua, hebu nenda kahubiri hubiri haya mambo unayohubiri. Ukiona mtu anafanya hivyo, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno nayohubiri, Mungu huwa anaandaa kila kitu kwa majira na nyakati zake, na anajua namna anavyofanya. Anajua majira na nyakati fulani nitanyanyua kama mtu fulani kaseme maneno haya, ili yamkini wale watakaosikia waweze wakaokolewa. Manake ni maandalizi, tumesema Mungu anaandaa. Ninaamini tulisema maana tuliomaliza nayo kwenye ile sehemu ya ufalme utakuja ni kwamba njia ya kuingia kwenye ufalme lazima uzaliwe. Na kwenye ile tunajifunza habari za utu mpya, utu wa zamani, tukasema ya kwamba namna ya kuzaliwa, tunazaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu na kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Nikafundisha hapa tukasema tukiri, na naamini mambo ambayo yatakupa ushindi sana. Nasema sasa tukipokea neno la Mungu kwa imani na kwa utii, Roho Mtakatifu ambaye yuko katika lile neno anaumba asili halisi ya Mungu ndani mwetu. Hivi tulisema hicho kitu? Haleluya. Yaani anamuumba, lile neno ni la Mungu, kumbuka. Na anaye unajua neno lile, Biblia inasema Yesu amesema neno na Roho ndiye anayetia uzima, si ndio? Na akasema neno ninalowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo lile neno ni roho. Yesu amesema. Mstari huo msisahau, Yohana 6:63. Sasa tukipokea neno la Mungu kwanza kwa imani, imani hiyo kwanza, na kwa utii, kwa hiyo kulitii. Roho Mtakatifu ndani ya lile neno anaenda kumuumba Mungu, anaumba asili halisi, analeta tena ule ufanano ambao huku duniani kwa kutembea unapotea. Analeta tena ule ufanano na Mungu, anaumba ile asili halisi ya Mungu ndani mwetu, ambayo tulisema hiyo asili hiyo ni takatifu, haiharibiki, Alafu ni ya milele. Nataka kusisitiza ili vitu vile vya muhimu usiviache. Neno hili ukilipokea kwa imani na ukitii, linamuumba Mungu ndani ya maisha yako. Na kwa sababu Mungu hawezi akaumbika ndani mwako bila tabia zake. Mungu akiumbika ndani mwako na tabia za Mungu zitaumbika huko kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajikuta unataka kutembea kuzishika amri za Mungu katika utakatifu, utataka kutembea katika usafi. Yaani ndio namna ambavyo utajikuta unakwenda. Haleluya. Sasa tunaacha hapo, twende kwa sehemu hii ya mwisho. Hii ninaamini ni sehemu ya 7, ni ya mwisho. Tokea tukaona hivyo. Lakini tutaendelea. Pengine hii sehemu ya 7 tuite ni nini sasa kitajiri au ni nini kitakachotokea kabla ya huo ufalme kuja? Nini? Sababu huo ufalme utakuja lazima. Ni nini vitu vile, tukumbushe vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo lazima vitokee kabla ya kuja. Kwa ninachotaka kusema kwanza, tulivyosema kwamba tunaingia kwenye huu ufalme kwa kuzaliwa, niligusia kidogo ya kwamba hakuna mtoto anayezaliwa na mama bila kwanza mama kupitia maumivu, labor pain. Lazima apitie uchungu. Biblia inaita utungu. Lazima mama kabla mtoto hajazaliwa lazima apitie kitu inaitwa uchungu. Wale wamama ambao wamezaa kwa operation wanaweza wasinielewe, lakini hata kwenda kule kwa operation unapata pia uchungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaweza wasielewe vizuri. Manake ule uchungu wa leba unapaswa uelewe kabla mtoto hajazaliwa. Lakini mtoto akishazaliwa, Biblia inasema mama anasahau. Kwa nini? Amekuja mtu duniani. Amekuja mtu duniani. Manake furaha ghafla itaanza kutamalaki, badala ule uchungu unaanza kusahauliwa. Kwa sababu amezaliwa mtu duniani. Na mtu ni kitu kikubwa. Haleluya. Kwa hiyo tunapomtazamia Bwana wetu Yesu Kristo na tunasema lazima tuingie kwenye huu ufalme kwa kuzaliwa, uwe na hakika ya kwamba kuna uchungu utakaotangulia. Kuna majaribu, kuna mateso yanayotangulia kabla hatujaingia kwa ufalme wa Mungu. Kabla hatujazaliwa kuingia huko kwa raia, yako mambo yatatangulia. Tribulation inaitwa. Haya ni mateso. Uchungu utatangulia. Ndio maana Yesu anasema kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Kwa nini Mungu mtakatifu ametoka mbinguni anasema kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe? Kwa nini akawatake kuambia ujikane mwenyewe? Alafu sasa ajeishie hapo tu, ajikane mwenyewe, alafu abebe msalaba wake, alafu asema kila siku anifuate. Kwa hiyo unadhani hiyo ni raha? Haleluya. Lazima kujikana. Ndio maana niliwahi kusema ya kwamba uhuru, ya kwamba Roho Mtakatifu hatuweki huru kufanya yale tunayotaka. Tunawekwa huru kufanya mapenzi ya Mungu. Maana ya kuwa huru kwa Mungu, maana yake ni kufanya mapenzi ya Mungu. Ni kawaida huku dunia kusikia, mimi bwana, basi niambie, mimi sina maamuzi yangu, nafanya mambo yangu, niko huru. Ehe, uhuru unaofanya, unafanya dhambi, unafanya machukizo, unafanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hauko huru, wewe ni mtumwa wa shetani. Haleluya.
Amen.
Kuwa huru kama mwana wa Mungu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi yake yako kwenye neno lake. Na kuyafanya hayo mapenzi ya Mungu, ujue kuna kubeba msalaba. Yesu alikuja akakiri ya kwamba yeye amekuja na mapenzi ya baba yake, ndicho ambacho amekuja kukifanya, sio kitu kingine. Lakini tunaona katika kuyafanya hayo mapenzi ya baba yake alipitia uchungu mkubwa na mateso. Hatutakwenda msalabani tena, lakini uwe na hakika lazima utalipa gharama za ufuasi wa Yesu. Lazima. Na tunapozungumza habari za ufalme wa Mungu, ni muhimu sana kuleta hizi gharama hapa ili usidhani zinaepukika. Haleluya. Ya kwamba tunashinda katika kila jambo, maana ni ahadi yetu kwenye neno la Mungu. Haina maana tunashinda pasipo kuumia. Sijui unanielewa? Maana ya kushinda ni kwamba lazima ushindane, si ndio? Kule katika mashindano kuna kuumia, watumishi wa Mungu. Kuna kujikana, kuna kusulubiwa, ndio maana tunasema kule kushindana. La sivyo ushindani, yani ni kwamba wewe tayari umepatikana ushindani wewe, bali unatumikishwa katika ufalme wa shetani. Wakati fulani maandiko matakatifu yanasema kwamba nyinyi hamjapigana hata kufanya nini? Paka kutoka maana yake wakati mwingine huku katika imani ile vita ile, yani anazungumza habari ya kushinda dhambi.